Bwana Bibi Aziza kazi aliyopewa ameimaliza. Kwa hiyo anaenda kuwapa taarifa ya kwamba hivi tayari ameshafahamu ni wapi alipo Haidari. Bwana mkubwa Devran akamwambia jamani, inabidi tujipange vizuri ili tuweze kuishinda hii kesi. Huku bibie Miss Pevin akimwambia yule mfanyakazi kwamba usipambe, bado tupo katika maombolezo. Mzee Vabu bado ana amani, yani ana amani kabisa. Sasa wakwe wa bibie Miss Pevin wakafika pale, yani wazazi wa Aziza akafika pale wakakaribishwa mpaka ndani, huku Miss Pevin akisema jamani, karibuni, ingawa bado tupo katika maombolezo. Mzee Vabu akamwambia mke wangu, mimi acha niende chini nikasalimiane na wageni. Bibi Zelia akaanza kuulizwa hivi, yuko wapi dada yako, mbona hayupo? Hapa dada atakuja muda si mrefu, kila kitu kitakaa sawa. Unajua sasa hivi bado yuko katika hali ya kupotelewa na mpendwa wake. Kwa upande wa pili, bwana mkubwa Devran amemvamia Haidari ambako alikuwa amejificha. Sasa Haidari anawekwa chini ya ulinzi wa bwana mkubwa Devran na kuanza kumshangaa kumwona Devran akiwa hai, huku akiomba jamani, Devran tafadhali nakuomba usiniue. Devran ambaye hivi, sikiliza, jambo langu ni moja tu, nataka tuungane wote kwa pamoja ili tuweze kumwangusha bwana mkubwa Hazari. Mshikaji mzee Haidari akakubaliana na swala aliloambiwa. Tukiambia sasa upande wa pili, kwa watu wakaendelea na harusi kama kawaida, lakini Hashmit anasema jamani, mbona harusi imepwaya eh? Hii harusi au msiba? Huku akiendelea kupiga story moja mbili tatu, akasema jamani, hii harusi imekosekana kabisa. Sadit hajui swala. Wakiwa wanaongea ongea pale, Miss Pevin akamuulizia Aziza yuko wapi, lakini bibi Aziza akafika. Aziza kufika pale alishangaza watu wengi kwa sababu alikuwa amevaa nguo nyekundu, alafu amenoga, mtoto amenoga. Akamwambia wewe, hii nguo nyekundu yote bila basi, hem tukuache. Hasa bwana mkubwa Azari kuona vile, akajua hapa mambo hayako sawa. Bwana mkubwa mzee Vabu ikabidi asimame akaribishe wageni. Mwambie jamani, wageni kaalikwa, karibuni, sherehe yetu mnaionaje? Makofi na vigelegele, tuwakaribisheni wao, tuwakaribisheni. Akaingia bibi Melissa pamoja na mpenzi wake bwana mkubwa Hazan. Sasa Melissa akataka kushangaa kwa nini bibi Aziza mzuii. Aziza akamwambia sikiliza, nikwambie kitu, leo hii harusi yako haiwezi kufungika. Melissa kuambiwa vile akashangaa. Aziza akasimama kuelekea kwenye meza ya kina Hashmit kumuuliza kwa nini Yusufu asiende kuwa shahidi, lakini Hashmit pamoja na Nekla wakaamua kuwao kwenda kuwa mashahidi wa ile harusi. Bwana mfungishaji ndoa akaanza, Melissa, umekubali kuolewa na bwana mkubwa Azari? Nimekubali. Aziza roho iko na muuma kinoma noma. Azari naye umekubali kumchukua Melissa kuwa mke wako? Nimekubali. Makofi na vigelegele. Nyie mashahidi mmekubaliana? Ndio, tumekubali 100%. Bwana mkubwa Azari akana jifurahia kweli kweli, huku watu akichapa makofi hapa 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 hapa. Hasa mzee Vab ikabidi asimame sasa kupitisha mamlaka yake kutoka kwake kwenda kwa Devran, afu kutoka kwa Devran kupeleka kwa bwana mkubwa Hazari. Akati anataka kupitisha ile mamlaka, bibie Gulsam akaingia. Gulsam kuingia tu pale, bwana mkubwa Azari akachanganyikiwa. Gulsam akaanza kutoa siri sasa. Siri ya kwanza alisema kwamba hivi Azari amehusika kumuua mume wake. Ya pili akasema Azari amehusika kummaliza bwana mkubwa Devran, na siri ya tatu alinituma niende nikamhakikishie bibi Aziza mimba yake inatoka. Wakati anaongea pale, Haidari akaingia. Haidari kuingia akamwambia bwana mkubwa Vabu, usiniue. Mchongo wote uko nasimamiwa na bwana mkubwa Azari. Azari anataka kukimbia akapigwa roba ya mbao na bwana mkubwa Yusufu, afu bwana mkubwa Devran akatokea katikati ya harusi. Kitendo cha kutokea tu mama yake na Devran Mrs. Pevin pale pale akazimia. Kisha bwana mkubwa Devran hakusema chochote, bali akabaki akimtazama mpenzi wake, kipenzi chake, roho yake, Mrs. Aziza.